Na mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama tulivyokuahidi hapo awali ya kuwa tutakuwa nawe bega kwa bega kukujuza kile kinachoendelea katika maandamano ya chama kikuu cha upinzani Chadema yanayofanyika huko jijini Dar es Salaam yakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tundu Lissu. Na sasa tumekuletea mazungumzo ya mwenyekiti wa chama hicho kuhusiana na kile alichokisema kabla ya kuanza kwa maandamano hayo.
Hapa ni mwanzo. Petition na malalamiko dhidi ya serikali ya Tanzania haisikilizi wananchi, haijali wananchi, ni serikali ya anasa. Wananchi wanataabika na bei ya vyakula, wanataabika na umeme, wanataabika na mafuriko, wanataabika na maisha ya kawaida. Maisha ya wananchi yanazidi kuwa magumu, uchumi unadidimia. Serikali haisikilizi wananchi, inaongeza kodi, inaongeza tozo bila kujua kipato cha wananchi kikoje. Lakini wenzetu wa serikali wao wanaishi maisha mazuri, wanalipana posho nzuri na safari nyingi nyingi, magari mapya, nyumba za serikali, mafuta ya serikali, umeme wa serikali, wakiukosa wanapewa jenereta za serikali. Hawajui wananchi wa kawaida huku chini wanalalamika kiasi gani. Kwa hiyo Chadema tunawahamasisha Watanzania tusimame, tupaze sauti zetu ili serikali itambue kwamba ina wajibu wa kujipanga na kuweka mkakati wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Hiyo ndio hoja kubwa. Hoja kubwa ya pili ni miswada iliyopo bungeni. Tunasema miswada ile inakosa sifa za kuleta mabadiliko makubwa ya mifumo ya kiuchaguzi katika taifa letu. Haitibu matatizo yaliyojitokeza mwaka 2019 na 2020. Tunataka serikali yaondoe, irudi kwenye meza, isikilize madai ya wadau mbalimbali, sio tu Chadema na vyama vingine, taasisi za dini na makundi mengine ya kijamii ambayo yanaona kwamba miswada ile inafanya cosmetic reforms na sio reforms ambazo ni halisi kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunataka miswada iondolewe, watu warudi mezani, watengeneze mwafaka wa kitaifa ili miswada itakaporejeshwa bungeni basi ikatibu matatizo ambayo yalisababisha uvunjifu mkubwa wa haki katika chaguzi zilizopita za 2019, 2020 na shughuli zingine zote za marudio zilizofanyika hapa katikati. Sisi tutaendelea na maandamano na hayatakoma. Yatakuwa Dar es Salaam, yatakwenda mikoani kote, yatarudi tena Dar es Salaam, yatazunguka maandamano mpaka siku serikali itakapoelewa kwamba malalamiko yetu sio ya Mbowe, ni malalamiko ya Watanzania wa mikoa yote, wa wilaya zote. Sisi hatujawahi kukataa meza ya mazungumzo, lakini tulichokiamua safarini kwamba tutazungumza wakati tunatembea na tunapigana barabarani. We will fight while we are talking. Hatutazungumza tukaacha kuandamana. Wakati tunaongeza nguvu ya kuandamana na utaratibu na uwezo wa kuzungumza bado utaendelea kuwepo, na Chadema hatujawahi kukataa mazungumzo.
Pia baadhi ya viongozi wengine wa chama hicho akiwemo Boniface Mwabukusi pamoja na meya mstaafu Boniface Jacobo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na maandamano hayo.
Swala hili la maandamano linaonyesha kwamba Watanzania kuanzia vyombo vya dola, lakini na Watanzania wanaelewa kwamba sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Ukisoma ibara ya 8(1) ukasoma na ibara ya 20, lakini vile vile ukaangalia hata ibara ya 18 ya Azimio la Umoja wa Mataifa ya haki ya binadamu, zote zinatambua kuhusu haki ya kujieleza. Maandamano ni namna moja ya kujieleza kwa kujumuika kwa pamoja katika hali ya kutembea kwa amani. Kwa hiyo ni moja ya hatua ya msingi kabisa ya kueleweka kwamba sasa hizi watu wameshaanza kutambua kuhusu haki, misingi ya haki ya kuandamana na misingi ya haki ya uvumilivu wa kusikiliza hata kile ambacho huwezi kukisikiliza, kwa sababu ndio utaratibu wa kijamii. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kupitia maandamano kwamba sasa tunaona kwamba serikali imeona kwamba maandamano ya amani.
Sisi kipindi cha Magufuli tumeandamana, tumempokea Lissu airport 2020 mwezi wa 8, Magufuli akiwa hai. Sisi hatujawahi kuogopa maandamano. Tumeandamana kipindi cha uchaguzi Kinondoni 2017 mpaka kifo cha Akwilina. Kwa hiyo sisi maandamano hata ya leo wangetaka yangekuwepo, wasingetaka yangekuwepo. Yaani hamna jambo lolote ambalo lilikuwa linazuia leo tusiandamane. Nisema tu wao wameamua haya maandamano aina gani. Hata wakibadilika sasa hivi wakisema wanakuja kuyazuia, sisi tutaandamana, tutapambana nao. Lakini kama wataona maandamano haya ni ya amani, ni kwa mujibu wa katiba, wakakaa pembeni tuandamane, tutaandamana. Polisi hawatoi ruhusa ya maandamano. Polisi hawatoi kibali cha maandamano. Sheria na katiba yetu inasema wajulishwe tu. Wakishajulishwa inawahusu. Swala la kuja kutulinda ni hiari yao. Waje.
Endelea kubaki nasi kwa habari mbalimbali zinazoendelea kujiri kunako maandamano haya. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili kuweza kusubscribe ili uwe mwanachama wa Mawengi TV na uendelee kujipatia habari mbalimbali za michezo, burudani na hata habari za kijamii zinazoendelea kutokea kote ulimwenguni.